Yes, shalom, shalom tena. Shalom, shalom, shalom tena. The devil is a liar, na ni baba wa uongo. Ghafla network ilikata ghafla tu. Okay. Hopefully you are following. Ulikuwa unafuatilia kile nilichokuwa nakizungumza. Kama ulianza kunifuatilia na ulifika pale ambapo network ilikata, tafadhali you can come back ukanieleza ulielewa nini mpaka pale nilipokuwa nimefikia network ilipokata. Thank you, thank you for joining. Thank you, thank you for joining. Yes, kama ulikuwa umeanza kunifuatilia na ulifika kwenye ile point network ilipokata, unaweza ukanijulisha ulichokuwa umekipata mpaka pale ambapo network ilikata. Nilishaelezea point mbili tayari, network ikakata. Kwa hiyo unaweza ukanieleza kile ulichokipata mpaka pale network ilipokuwa imekata. Karibu tena uzungumze na mimi kama ulishaanza kunifuatilia mpaka pale ambapo network ilikata. Alright. Nilianza mbali kidogo, nisaidie kule. Huyu ni Nuli. Nuli anasema battle is the seed for a territory. Alright, quickly nianze tena kule nilikotoka kabla network haijakata. Okay, nianze tena kule ambako nilitoka kabla network haijakata. Yeah. Nilianza kusema kwamba Mungu ana rule, ana control dunia kwa kutumia sheria. Mungu ana control dunia kwa kutumia sheria. Kuna sheria ambazo Mungu amejiwekea ili kuweza kucontrol au kutawala dunia. By the way, nilisema pia kwamba kuna sheria zipo, kuna sheria za mafanikio, kuna sheria mbalimbali ambazo zipo. Once ukiactivate zile sheria, maisha yako au kile kinachopaswa kufanyika kinafanyika sawa sawa na ile sheria ambayo umeactivate. Alafu tuna physical law na tuna spiritual law. Na kama nimesema Mungu ana sheria zake, basi ni spiritual law. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zipo ambapo ukiziactivate hizi sheria kitu fulani kinafanyika kwako. Hata mafanikio tu, mafanikio sio bahati mbaya au sio jambo linatokea tu kwa bahati fulani, ni matokeo ya sheria fulani iliyokuwa activated. Once uta activate hiyo sheria, uwe na uhakika kwamba kitu fulani kitatokea on that time. Kwa hiyo nikajaribu kuzungumza juu ya kitu nilichokiita ni sheria ya mbegu, law of seed. Sheria ya mbegu, law of seeds, sheria ya mbegu ndio nilianza kuzungumza, law of seed, sheria ya mbegu. Nikasema mbegu ni mwanzo wa kitu fulani. Seed is a beginning. Chochote kile, ule mwanzo wa kitu fulani, maanake kitu fulani kikitokea, kitu fulani kitatokea, kitu fulani kikifanyika, hiki kitafanyika. Ule mwanzo ndio unaitwa seed. Kwa hiyo seed ni lugha ya kiroho nimetumia hapa. Ukisikia mtu anasema mbegu, manake ni mwanzo wa kitu fulani. Hata ukiambiwa toa mbegu, toa mbegu juu ya kitu fulani, wanataka kusema ile mbegu ndio itakuwa ni beginning, ni mwanzo wa kile kitu ulichokitolea mbegu. Kwa hiyo tunaposema law of seed, manake ni sheria ya mbegu. Sheria ya mbegu ni law of beginning, ni kitu fulani kinapaswa kuanza. Nikaanza kuzungumza juu ya sheria moja niliyoiita ni law of access. Access. Access nimesema ni seeds for opportunity. Access is a seed for opportunity. Access ni pale mahali umepata kibali ya kitu fulani, umepata kibali cha kitu fulani. Access is a seed for opportunity. Kwa mfano nimesema nikakupa kibali cha kuja nyumbani kwangu, nikakupa kibali cha kuingia chumbani kwangu, nikakupa kibali cha kuniona. Ile ni mbegu ya opportunity. Tumia ile mbegu kama opportunity. Nikajaribu kwenda mbali zaidi, nikasema Kwa mfano ukapewa nafasi ya kwenda kumuona rais, ile nafasi ni access. Ukapewa nafasi ya kutembelea bunge, ile nafasi uliyopewa kutembelea bunge, ile ni seed for opportunity, ni opportunity imetolewa kwako, ni opportunity imetolewa kwako. Ukapewa nafasi ya kuwa rafiki wa mtu fulani, ile ni opportunity. Nikakupa nafasi ya kuhudumu kwenye huduma yangu, nikakupa nafasi ya kufanya kitu fulani kwenye huduma, nikakupa nafasi, zile ni access. Maanake kitendo tu cha kupata ile access, ile ni opportunity unajitengenezea. Kwa hiyo mahali popote penye access, mahali popote penye access, tumia ile opportunity, tumia ile okay, umeitwa interview, kitendo cha kuitwa interview ile ni access umepewa, itumie kama opportunity, ni opportunity kwako, kwa sababu access is a seed for opportunity. Tumia ile jambo kama opportunity ili alafu utatumiaje hiyo opportunity? Fanya kitu fulani kuonyesha ule uwezo ulionao. Kwa law number 1 nimesema access is a law of opportunity. Access is a law of opportunity. Ni sheria. Sheria namba 2 nilisema battle is a law of territory. Battle is a law of territory. Mahali popote penye vita leo, battle is a seed for a territory. Battle is a seed for a territory. Mahali popote penye vita leo, mahali popote penye vita leo, vita ni matokeo ya ile mipaka unataka kwenda kuimiliki. Mahali popote penye vita leo, vita ni matokeo ya ile mipaka utakao kwenda kuimiliki leo. Kwa hiyo mahali popote unapopigana leo ni ili kutanua mipaka yako, ni ili umiliki kitu fulani kwenye maisha yako. Nikasema wakati mwingine hutaweza kupigana vita kama hutaona kitu unachokipigania. Maanake huwezi ukaniambia nipigane, niingie kwenye vita nipigane leo kama sijaona kwa nini nipigane. Kwa hiyo kama ukielewa kwamba vita ni kwa ajili ya mipaka, mipaka maanake kuna vitu unataka kuvipossess. Kwa sababu kwa nini uko na maisha hayo? Ni kwa sababu ni ile limitation, ni ile mipaka yako ipo hivyo. Kwa hiyo ili kuvuka hiyo mipaka lazima ufanye vita. Kwa hiyo battle is a seed for territory. Wakati mwingine nimesema vita ni matokeo ya kwamba tayari umeingia Kanaani. Kanaani manake umeingia kwenye zile baraka zako. Ili uweze kuzimiliki lazima ukutane na majitu, lazima ukutane na vita. Wakati mwingine vita ni matokeo ya kwamba Goliath yupo mbele yako. Goliath yuko mbele yako, manake kuna baraka unapaswa kwenda kuipokea. Kama hutapigana hiyo vita, basi uwe na uhakika, hutapata ile baraka iliyoko mbele yako. Kwa hiyo battle is a seed for a territory. Battle is a seed for a territory. Wakati mwingine maombi tunayoyafanya leo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzao wetu, hatuoni matokeo yake leo, lakini wazazi, watoto wetu, ule uzao wetu watakuja kuelewa kwamba ni mbegu tuliweka kwa ajili yao. Maanake wao ndio wanaweza wakaja wakati mwingine watoto wetu ndio watakuja kuona faida ya sisi kumtumikia Mungu leo. Ni ile mbegu, ni ile territory ya huko mbele ndio tunaifuata. Kwa hiyo battle is a seed for a territory. As a Christian, asubuhi nimesema battle is our lifestyle. As a Christian, battle is our lifestyle. Vita kama Wakristo, vita ni maisha yetu ya kawaida. Biblia inatuambia maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya kimwili, bali tuna vita kwa namna ya kiroho. Silaha zetu zina uwezo kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo we have to fight, kwa sababu tunajua mahali popote penye vita kuna kitu fulani tunakitaka. Battle ni matokeo ya silver, gold, vile vitu vya thamani vilivyoko mbele. Kwa hiyo you cannot get it. Uliza wale wanaochimba madini, watakwambia ili kupata dhahabu iliyo safi, ili kupata ruby, ili kupata tanzanite, hauikuti juu, lazima uchimbe sana, lazima uchimbe sana huko ndani ndiko ikute. Kwa hiyo mahali popote penye vita, battle Is a seed for a territory. Mahali popote penye vita ni ishara kwamba kuna kitu kikubwa kiko hapo kinakwenda kuzaliwa. Una enlarge, unatanua mipaka yako, hutaweza kumiliki. Okay, kama sitapigania huduma yangu sitaweza kwenda mbele. Wana wa Mungu, nataka uelewe jambo hili, tuachane na yale mambo kwamba kuna miujiza. Battle is a lifestyle. Chochote kile unachotaka kukiongeza kwenye maisha yako, you have to enter into a battle. Lazima uingie kwenye vita. Kwa sheria namba 2 inasema battle is vita ni mbegu kwa ajili ya mipaka. Vita ni mbegu kwa ajili ya mipaka. Sheria namba 3. Wakati mwingine Mungu akikupa picha halisi ya kile unachokipigania, hutaacha kukipigania mpaka utakapokipata. Sometimes Mungu akifunua macho yako, akikuonyesha picha halisi ya kile kitu unachokipigania, uwe na uhakika hutaacha kupigana mpaka utakapokipata. Sometimes kama unachokitaka ukikipata kwa njia iliyo rahisi, hakuna mtu mwingine atakitaka. Kwa hiyo you cannot change the world, you cannot let, hutaweza kuleta impact kwa watu wengine. Kitu unachokitaka kama utakipata kwa njia ya urahisi, uwe na uhakika hakuna mtu mwingine atakutaka, hakuna mtu mwingine atakuwa na shida naye. Lakini kama ukikipata kwa vita ukang'ang'ana, you have the story to tell, una uwezo wa kuwasaidia watu wengine na una uwezo wa kuwavusha watu wengine tena. Kwa hiyo tuna law namba 1. Law namba 1, kama ulikuwa unafuatilia nilisema ni nini? Kama ulikuwa unafuatilia tafadhali, law namba 1. Access is a seed for opportunity. Law namba 2 nimesema battle is a seed for a territory. Law namba 3. Hii sheria ya 3, wale waombaji mnisikilize kwa makini. Kuna vitu tunavichanganya sana na ni kwa kutokuelewa. Law namba 3 inasema confession. Confession is a seed for a mercy. Confession is a seed for a mercy. Confession ni kile tunachokizungumza. Confession is a seed for mercy. Confession ni kile tunachokizungumza. Nimewahi kufundisha siku moja nikasema, hii ni law namba 3. Confession is a seed for a mercy. Wana wa Mungu, ukija kugundua watu wengi wanafanya dhambi lakini wanakufa kimya kimya na dhambi zao. Nimesema law namba 3 inasema confession is a seed for a mercy. Mahali popote watu wanapozungumza dhambi zao, mahali popote watu wanapozungumza dhambi zao, rehema za Mungu zinaachiliwa. Confession is a seed for a mercy. Manake mahali popote watu wanapo confess, wanapozungumza dhambi zao, wanapoziungama dhambi zao, kuungama ni kuzungumza. Nimekosa, nimekosa. Ngoja nikupe picha hii. Law number 3 nimesema law number 1 nimesema access is a seed for opportunity. Law number 2 nimesema battle is a seed for territory. Law number 3 nimesema confession is a seed for a mercy. Please, wewe ni mwombaji, sikiliza hii sheria 3 ni ya muhimu sana. Confession is a seed for a mercy. Let us take a good example kwa habari ya Ninawi. Nini hivi Ninawi? Mungu alitaka kuipiga Ninawi. Mungu alitaka kuipiga Ninawi. Alipotaka kuipiga Ninawi, Ninawi wakaelewa kwamba Mungu anataka kutupiga. Wakaanza kuzungumza, I am sorry, tumekosa, tuna dhambi. I am sorry, tumekosa, tuna dhambi. I am sorry. Hawakuungama, hawakuziacha dhambi zao. Wakiwa katika kuzungumza, walikuwa wanasema I am sorry. Oh, tumefanya makosa sana. Wakiwa kwenye confession, Mungu akaachilia rehema zake. Kwa hiyo mahali popote penye dhambi, kitakachokuokoa ni confession. Mahali popote penye dhambi, kitakachokuokoa ni confession. Kwa sababu unapotenda dhambi leo na ukagundua kwamba nimetenda dhambi, usikubali kukaa na ile dhambi. Hatua ya kwanza, confess. Confess it. Zungumza. Confession is confession. Confession.
is a seed for a mercy. Mahali popote. Kwa nini tunaona watu wengi wako kwenye matatizo leo? Ni kwa sababu walifanya dhambi alafu wakabaki na ile dhambi tu, wakanyamaza kimya, hakutaka kuizungumza. Kila ukielewa nimetenda dhambi, ukaanza kuizungumza, nimekosa, nimefanya dhambi, nimekosa, nimefanya dhambi, rehema za Mungu zinaachiliwa. Nilisema wakati mwingine confession inampa mwenye dhambi ujasiri. Wakati mwingine confession inampa mwenye dhambi ujasiri kwa sababu inakupa kusimama kwamba nina dhambi. Yes, nina dhambi. Unazungumza ile dhambi yako. Confession is a seed for a mercy. Kumbuka kuna tofauti kati ya mercy na kusamehewa dhambi. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia rehema zake na asikusamehe. Mungu anaweza akaachilia rehema zake na asikusamehe. Rehema zinaachiliwa pale unapo confess. Rehema zinaachiliwa pale unapo confess. Mungu anaachilia ile rehema yake. Kuachilia rehema sio kwamba amekusamehe. Maanake unapita kwenye kipindi cha rehema. Wewe unapita kwenye rehema, sio kwamba amekusamehe. Kwa hiyo confession is a seed for a mercy. Nimezungumza sheria tatu. Sheria ya kwanza nimesema access is a law, access is a seed for opportunity. Sheria namba 2 nimesema battle is a law for a territory, is a seed for a territory. Sheria namba 3 nimesema confession is a seed for a mercy. Waombaji, usisahau jambo hili. Kila mara jifunze kuzizungumza dhambi zako. Unapozizungumza dhambi zako, automatically unaachilia rehema za Mungu. Mahali popote penye matatizo, mahali popote matatizo yanapoonekana leo, ni kwa sababu rehema za Mungu zimeondoka. Ili rehema za Mungu zije, lazima watu wa confess, wafanye ile confession. Kwa hiyo ni law namba 3. Law namba 4 tafadhali. Law namba 4. Nisikilize tena waombaji. Law namba 4. Repentance is a seed for forgiveness. Umesikia namba 3 na namba 4 zilivyo tofauti. Repentance is a seed for forgiveness. Repentance, kurepent, kujutia na kuacha ni mbegu ya msamaha. Manake mtu anapoziacha dhambi zake, kumbuka confession ni seeds kwa ajili ya confession, ni seeds kwa ajili ya mercy. Maanake ukianza kuconfess dhambi zako, rehema za Mungu zinakuja. Mungu anaweza akakurehemu lakini asikusamehe. Kukurehemu maanake unapita kwenye ile period ya mercy. Sheria namba 3. Sheria namba 3. Sheria namba 4. Nimesema repentance is a seed for forgiveness. Repentance is a seed for forgiveness. Mahali popote penye toba ya kweli, kule kurepent maanake kuacha sasa yale makosa, msamaha unapita. Haianzi kwanza. Repentance is a seed for forgiveness. Kumbuka mercy ni matokeo, mercy ni matokeo ya confession. Repentance, msamaha ni matokeo ya repentance. Ni sheria namba 4 hiyo. Mahali popote penye truly repentance, msamaha huo unapita. Sheria namba 5. Hopefully you are following this issue. Bila shaka unafuatilia hili jambo, ni muhimu sana. Nilitaka kunyamaza, Roho Mtakatifu akanihimiza huku ndani nizungumze. Sheria namba 5. Sheria namba 5 inasema thankfulness, kule kushukuru ni mbegu. Thankfulness is a seed for a joy. Kule kushukuru, shukrani ni mbegu kwa ajili ya furaha. Mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kushukuru, mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kushukuru, ile ni mbegu kwa ajili ya furaha yake anajiwekea. You learn this, you learn from this. Thankfulness, kule kushukuru, shukrani ni mbegu kwa ajili ya furaha. Sheria namba 6. Pain is a seed for a change.
Pain is a seed for a change. Law number 6. Maumivu ni mbegu kwa ajili ya badiliko. Mahali popote penye maumivu leo, that means kuna mabadiliko yanapaswa yatokee kwa huyo mtu. Pain, maumivu, is a seed for a change. Mahali popote penye maumivu leo means kuna badiliko fulani linapaswa kutokea. Pain is a seed for a change. Mahali popote penye badiliko leo ni matokeo, ni mbegu kwa ajili ya badiliko. Sheria namba 8. Listening is a seed for a knowledge. Listening is a seed for a knowledge. If you are a Bible reader, kama ni msomaji wa Biblia, utagundua kitabu cha Mithali mara nyingi kimekuwa kikisema listening, listening, listening. Mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza. Listening is a seed for knowledge. Kwenye huduma, na kuna watu nawafahamu, they are very listener, ni wasikilizaji wazuri sana. Listening is a seed for knowledge. Ili upate knowledge unapaswa kusikiliza. Kwa hiyo kama kuna mtu unaweza kumsikiliza, kama kuna mtu unaweza kukaa chini yake ukajifunza, ukamsikiliza, kaa kwa utulivu, sikiliza kwa utulivu, sikiliza maelekezo yote kwa utulivu. Kuna mtu amekupa opportunity ya kujifunza kwake, learn from him kwa umakini, kwa sababu listening is a seed for nini? Listening is a seed for a knowledge. Nimesema kitabu cha Mithali utaona mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza. Ni kwa sababu listening is a seed for a knowledge, is a seed for a wisdom. Kuna watu ninawafahamu, they are very good listener. They are very good listener. Sheria namba ngapi tafadhali? Nilikuwa nimefika. Ni sheria namba ngapi? Namba 9 naenda sasa. Law namba 9. Honor is a seed for access. Honor is a seed for access. Honor is a seed for access. Ninachokupatia nimekwambia ni revelation kubwa sana. Ni high, ni level kubwa ya wisdom ninakupatia. Ni level kubwa sana ya wisdom ninakupatia. Honor is a seed for access. Manake heshima ni mbegu kwa ajili ya kuaccess kitu fulani. By the way, hii ni ya muhimu sana. Maisha yako yote ulivyo leo ni sawasawa na vile vitu ulivyoviheshimu. Maisha yako leo ni sawasawa na vile vitu ulivyoviheshimu. Nionyeshe yule mtu unayemheshimu, ni kuonyeshe maisha yako ya kiroho yakoje. Nionyeshe yule mtu unayemheshimu, ni kuonyeshe maisha yako ya kiroho yakoje. Nionyeshe baba yako ya kiroho ni nani, nionyeshe mama yako ya kiroho ni nani, nikuonyeshe maisha yako yakoje ya kiroho, nikuonyeshe baraka zako zikoje. By the way, maisha ya mtu, baraka za mtu ni sawasawa na vile vitu alivyoviheshimu. Honor, I want to listening. If you kama unasema fulani ni baba yangu wa kiroho, fulani ni mama yangu ya kiroho, ili uweze ku release your blessing, honor ndio itakupa ku access zile blessing unazozitaka. Biblia inasema honor your father, honor your father and your mother, honor your parents, honor your God. Honor ni mbegu kwa ajili ya kuachilia, kuaccess vitu fulani kwenye maisha yako. If you want to access baadhi ya vitu kwenye maisha yako, learn to honor people. Maisha yako ni sawasawa na vile vitu ulivyoviona, sawasawa na yule mtu uliyemhona. Law number 10. Law number 10. Law number 10. Hopefully you're following. Law number 10. Presentation is a seed of accepted. Presentation is a seed of accepted. Namna unavyojiweka, Maandalizi, maandalio, namna unavyojifanya ni mbegu kwa ajili ya kupokelewa. Presentation, namna unavyojipresent, namna unavyopresent kitu, namna unavyopresent jambo ni mbegu kwa ajili ya kupokelewa. By the way, kama umewahi kulala hoteli, nisikilize, kama umewahi kulala hoteli, utagundua kuna hoteli ya 200,000, kuna hoteli ya 300,000, kuna hoteli ya 800,000, kuna hoteli ya 900,000, kuna hoteli mpaka ya milioni, kuna hoteli ya 15,000, kuna hoteli ya 12,000, ya 30,000, ya 60,000. Ukikaa vizuri utagundua kwamba hoteli ya labda 100,000 haina utofauti mkubwa na hoteli ya shilingi 20,000. Tofauti ni presentation yake tu, namna walivyoiweka, walivyoiandaa. Kwa hiyo kuandaa ile hoteli, namna walivyoifanya ile hoteli, wanaisababisha ikubalike. Ngoja niweke hivi, pengine umewahi kwenda kwa mama ntilie ukala chakula cha shilingi 1,000, ukaenda hoteli chakula hicho hicho cha shilingi 1,000 ukakinunua kwa shilingi 30,000 au shilingi 50,000. Hakina tofauti kubwa sana. Tofauti yake ni namna ya uandaji wake. Nimesema presentation is a seed for accepted. Ndio maana lazima uangalie ninajiwekaje, ninataka nini, nimeitwa interview, ninajipresent vipi, nikoje, kwa sababu namna unavyojipresent ni namna hiyo hiyo utakubalika. Hopefully umenipata. Nimezungumza sheria kama 10, haraka haraka, haraka haraka tafadhali. Unaweza ukanisaidia hizi sheria kama unazikumbuka. Haraka haraka unaweza ukanisaidia hizi sheria kama unazikumbuka. Tumebakiza muda kidogo, itakata. Haya masomo utayapata kwenye ukurasa wetu wa YouTube. YouTube tunapatikana kwa jina la The Real Sons of God Missionary Search. Utapata haya masomo yote kule. Sasa tutaendelea kuweka masomo yote YouTube. Lakini pia pale mwanzo nilisema kwamba tuko kwenye maandalizi ya kumalizia kununua vifaa vizuri vya kurekodi. Kwa kama ukiguswa kutusaidia kununua vifaa kwa ajili ya kurekodi ili tuweze kwenda live, usisite kufanya hivyo. Unaweza ukatumia ile nambari yangu ya simu ambayo ni 0764205871, 0764205871, ukatusaidia kununua hivi vifaa kwa ajili ya kurekodi. Kama utaguswa kufanya hivyo usisite. Lakini pia tuna semina ya Dar es Salaam ya mwezi mzima inakuhitaji kuichangia, usisite kufanya hivyo. Tuna semina ile ya Tanga, tuna semina ya Iringa. Tutaendelea kujulishana. God bless you. Hopefully umebarikiwa, hopefully umeelewa. Haya masomo utaendelea kuyapata kwenye channel yetu ya YouTube na pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. God bless you. Kwa haraka haraka nijulishe, nipangie zile law nilizozielekeza hapo, nilizozungumza hapo, kama umeelewa. Haraka haraka tafadhali. Kama umeelewa haraka haraka tafadhali. Karibu uzungumze na mimi kama ulikuwa unanifuatilia tangu mwanzo, umepata nini? Kumbuka hili somo utalikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube. YouTube tunakwenda kwa jina la The Real Sons of God Missionary. Subscribe hii channel ili ufuatilie haya masomo. Kama ulikuwa unanifuatilia tangu mwanzo, umepata nini? Umeelewa nini? Karibu uzungumze na mimi, umepata nini? Umeelewa nini? Nilizungumza sheria 10 za mbegu. Ziko takriban sheria 50. Leo nimekupa 10, kesho nitakupa tena 10. Nitaendelea kutoa kidogo kidogo. Zifanyie kazi zote. Kama ulikuwa unafuatilia tafadhali, umejifunza nini? Kama ulikuwa unafuatilia, ulikuwa unajifunza nini? If you are there, honor is a seed of success. Hiyo ni sheria ya 10, sio ya 9. Nuli. If you are listening. All right. God bless you. Mungu akubariki sana. Tulikuwa tuna lile zoezi la kuombea majina. Presentation is a seed for I've stopped it. Presentation is a seed for accepted, kukubalika. All right, God bless you, good people. Ninawaombea. God bless you, good people. Kumbuka tuko kwenye lile zoezi la kununua kamera. Tuko kwenye zoezi, ni washukuru wale waliochangia. Kuna yule partner pia alichangia mmoja. Kuna kitu nilitaka kukizungumza tena. Kuna mtu mmoja aliniandikia maono kipindi cha nyuma akieleza yale maono aliyoyaona mnyama aliyetoka akawa anamfukuza nchi zote. Tafadhali kama ukipata hii message, wewe uliyeniandikia message kipindi cha nyuma ukizungumzia mnyama uliyemuota akiwa anakufukuza kila mahali ulipokwenda alikuwa anakufukuza, naomba unitumie tena ile message. Kuna kitu tunapaswa tujifunze kwa ile ndoto. Kuna mtu aliniandikia ndoto kipindi cha nyuma akiwa anaelezea ndoto aliyoiota kila alipokuwa kuna mnyama aliibuka akawa anamkimbiza kila mahali alipokuwa anakwenda. Nakumbuka anasema alimkimbiza akakimbia Kenya akamkimbiza kila alipokuwa anakwenda yule mnyama akawa anamkimbiza. Please, kama unanisikiliza, sikumbuki jina lako, na ninahitaji ile ndoto yako ili niifanyie kazi. Kuna mtu alitoa hii ndoto kwamba kipindi cha nyuma aliota kwamba kuna mnyama aliibuka akawa anamkimbiza kila mahali, kila alipokuwa anakwenda anamkimbiza. If you are the one na unaikumbuka hii ndoto, naomba unitumie tena hii ndoto DM. Kuna kitu tunapaswa tujifunze kwa ndoto yako. Kuna kitu tunapaswa tujifunze kwa ndoto yako. Alright, niwaache nikutakie usiku mwema. Kumbuka kuinua madhabahu ya maombi nyumbani kwako. Hapo ulipo, inua madhabahu ya maombi nyumbani kwako. Fanya hiyo madhabahu activate. Kipindi hiki ni kipindi cha kila mmoja kuomba nyumbani kwake. Activate your altar, pray in your own home. Omba chumbani, omba sehemu yoyote, ita familia muombe. Hiki ni kipindi kizuri sana cha kuomba. God bless you.